Beki Simba Kisiki ajipeleka Yanga. Ni yule mkali wa mipira ya vichwa anakaba bala. Imefahamika kuwa mmoja wa mabeki wa kati wa kigeni wa Simba mwenyewe amechukua maamuzi ya kumpigia simu kigogo mmoja wa Yanga akiomba ajiunge na timu hiyo msimu ujao. Mabeki wa kati wa kigeni wa Simba ni Henock Inonga wa DRC Congo, Pascal Serge Wawa wa Ivory Coast na Joshua Inonga wa Kenya. Simba ni kati ya timu ambazo idadi kubwa ya wachezaji tegemeo mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu. Baadhi ni Onyango, Wawa, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga na Chris Magula. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumamosi kutoka ndani ya Yanga, hadi hivi sasa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanywa na wachezaji hao ambao mikataba yao inamalizika. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa beki huyo ambaye ni panga pangua katika kikosi cha Muhispania Franco Pablo, licha ya kuomba kusajiliwa, lakini kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi hajapitisha usajili wake. Na nukuu, Nabi ndiye aliyekabidhiwa majukumu yote ya kusimamia usajili na majukumu hayo alianza kupewa tangu kuanza kwa msimu huu baada ya kamati ya mashindano kumwachia jukumu hilo. Beki huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo kama Nabi akimpitisha basi atasaini mkataba wa Yanga kama mchezaji huru, alisema mtoa taarifa huyo. Simba hivi karibuni kwa kupitia kwa mwenyekiti wa timu hiyo Murtaza Mangungu alizungumzia taarifa za baadhi ya wachezaji wao kwenda Yanga kwa kusema hakuna mchezaji yoyote muhimu watakayemwachia. Na nukuu, hizo zinazoendelea ni porojo pekee zenye lengo la kutaka kututoa mchezoni tukiwa tunajiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Gendarmerie, hivyo hakuna mchezaji muhimu atakayeondoka Simba. Yanga kwa kupitia msemaji wa timu hiyo Haji Manara hivi karibuni aliliambia Champion kuwa wapo wachezaji wengi wanaotaka